You're bombing like a bomb with Giant Man.
Lionel Messi amezitumia dakika 114 kupata magoli matatu kwenye mechi mbili ambazo amefungia klabu yake mpya Inter Miami tangu ajiunge na timu hiyo huko nchini Marekani. Mchezaji huyu amecheza game ya pili akiwa kwenye uzi wa Inter Miami dhidi ya klabu ya Atlanta United, mchezo ambao Inter Miami walishinda mabao 4-0, huku Lionel Messi kwenye dakika 22 za mwanzo akifunga mabao mawili na kusaidia assist moja upande wa masuala ya kiburudani. Mastaa wachache waliohudhuria kwenye hii game kumshuhudia mchezaji huyu ni Puff Daddy pamoja na DJ Khaled. And DJ Khaled kwenye ukurasa wa Instagram ameshare moment mbalimbali ambazo zilikuwa zikimuonesha akiwa yeye kwanza kwenye vyumba kabisa kwa ndani ambapo wachezaji wanatokea akiwa na mtoto wake Asad, na Asad kukutana na Lionel Messi, lakini pia kushikwa mkono kwenye lineup ya watoto ambao wanaingia kwenye uwanja pamoja na wachezaji. Na hii ni moment ambayo kwa mtoto huyu ilikuwa ni kubwa sana, kwani kuna hii video pamoja na picha zilikuwa zikimuonesha akilia kwa furaha kubwa sana baada ya kukutana na mchezaji huyo, lakini pia DJ Khaled kuenjoy moment hii nzuri kabisa kwenye performance juu ya Lionel Messi akiwa pamoja na Puff Daddy, lakini pia baada ya mchezo yeye pamoja na familia yake DJ Khaled, mke wake na watoto wake kupata picha pamoja. Na moment zote hizi DJ Khaled ameshare kwenye ukurasa wa Instagram kama unavyo picha hii akiwa na Beckham mwenye timu ya Inter Miami ambayo Lionel Messi ndio anaichezea, lakini pia posti iliyofuata wakipata picha pamoja na familia yake pamoja na mwanasoka huyo. Lakini hii ni video ambayo inaonyesha Messi akisign jezi za familia ya DJ Khaled ambao walikuwa wamehudhuria kwenye mechi hii, na posti nyingine ni hii ambayo inaonyesha wakisalimiana na DJ Khaled alipokutana na Lionel Messi. Na ukiachana yeye pia Puff Daddy, kuna hizi video ambazo zinamuonesha alikuwa akionekana kuwa na furaha kubwa sana pale ambapo alikutana na mchezaji huyu, na huenda hii ni moment kubwa sana mastaa kwa nchini Marekani kumtazama, ni kumshuhudia live Lionel Messi ambaye maisha yake ya mpira wa miguu ilikuwa ni kwenye bara la Ulaya, na kwa sasa ukaribu huu ni rahisi sana kuweza kumshuhudia live kama hivi, and that's why wamekuwa wakifunga safari kwenye games kama hizi kumtazama. Ukiachana na hii moment, mtoto wa rapper Kanye West Saint ambaye kwenye game la kwanza alihudhuria yeye pamoja na mamake Kim Kardashian, lakini pia kupata picha pamoja na mchezaji huyo na hata kupatiwa jezi ambayo Lionel Messi alitumia kwenye game hilo, tena ikiwa sign na Messi mwenyewe. Saint alifunga safari siku ya jana mpaka Uarabuni kumshuhudia Neymar kupitia timu ama club ya PSG ambayo ilicheza na Al Nassr ya Cristiano Ronaldo, mchezo ambao Kim Kardashian alikuwa akimsupport mtoto wake kutokana kuwa tangu mwanzo alikwisha kuweka wazi kuwa ana mapenzi makubwa sana na mpira wa miguu. Saint alipata nafasi ya kukutana na Neymar Jr ambaye baada ya mchezo huu ambao alitoka suruhu ya bila bila, Neymar Jr alipokuwa akitoka kwenye pitch akampatia jezi ambayo alikuwa ameivalia katika mchezo huo, na hii ni kwa mara ya pili kwenye mfululizo wa games kubwa Saint, mtoto huyo rapper Kanye West na Kim Kardashian kupata picha na jezi kama sehemu ya kumbukumbu kwa wachezaji wakubwa Messi pamoja na Neymar. Hizi ni moment mbili kubwa ambazo zimeweza kuwakuta watoto wa mastaa wakubwa, mtoto wa DJ Khaled Asad, lakini pia mtoto wa Kim na Kanye Saint. Hii hapa ni SnS Management.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.